Miongoni mwa haki, usimdhalilishe kwa maneno, usimzogoe kwa maneno wala kumsimanga kwa maneno yoyote mabaya, kwa yale ambayo wewe mwenyewe upendi wala jamii haipendi maneno hayo aambiwe mtu mwingine, wala sheria vile vile haitaki. Ambapo midomo ndiyo chanzo cha migogoro mingi sana, kwamba tunatumia ndimi zetu vibaya, na sehemu ambayo tunaitumia vibaya zaidi ni majumbani kwetu, kwa wake zetu. Sasa kila mmoja hili aiangalie nafsi yake na akubali kubadilika. Yakiongea na mkewe yaongee kwa maneno mazuri, uongee naye kwa yale ambayo wewe na yeye unapenda aongee na wewe. Wewe unapenda mkeo akuhendo, akuhudumie, si ndio? Lakini wewe upendi kumuhendo, upendi kumhudumia. Yaani hata maneno yale ya kuambiana nini yale wanaambiana wanandoa nini? I love you. Yaani sisi bado tunaona uzito. Sisi tumefahamiana. Mtu mwambiwana mke bwana, I love you mke wangu. Mtu anaona jambo hili zito kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wakati jambo hili, neno hili huenda likafanya likatibia matatizo mengi mno katika nyumba ya mtu fulani. Kusema tu. Sasa jifundisheni kusema hivyo. Sababu dunia yote imekuwa I love you. I love you my wife. Sasa wewe kwa nini? Sisi tunafahamiana. Sasa hivi vijana tuwape mitihani. Bwana unajua, hebu sema I love you my wife. Na haya wanayapenda.